Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, tumekuja na vifaa mbalimbali vya kutoa elimu kwa vitendo. Tunajaribu kufanya eneo hili kuwa darasa. Wanaotutembelea wanapata kuona jinsi tunavyohudumia makasha kwa maana ya makontena, tunavyohudumia magari, tunavyohudumia kichele na huduma nyingine zote ambazo tunazitoa kama bandari.
Tunayo changamoto ya mazao yetu ya biashara, ya kilimo, mifugo na uvuvi ambayo tunataka tupeleke nje ya nchi kwa kukosa makonteina ya baridi,
Ndio. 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 Ndio.
ya ubaridi.
Ndio.
Je, kwa sera hiyo yenyewe kutokuwa na makonteina yenu, tunaweza kuwasaidia vipi wakulima wetu, wafugaji wetu na wavuvi wetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto hiyo tumeiona na kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo na wadau kama Chama cha Usafirishaji wa Mazao yale yanayotumia muda mfupi, tumeshalipatia ufumbuzi. Katika mpango wa upanuzi wa bandari yetu katika lile eneo lililokuwa likimilikiwa na EPZA pale maeneo ya Kurasini ambalo tayari serikali imetupatia TPA, tunakusudia kujenga facility ya kuhifadhia bidhaa hizo.
Okay.
Ndio.
Na kwa hiyo kwa sasa mfanyaje?
Kwa sasa tunaendelea kushirikiana na wadau ambao tayari sekta binafsi ambao tayari wana facility hizo.
Na sekta binafsi, wawekezaji kuleta haya vizuri.
Ndio Mheshimiwa. Hawa ni wadau muhimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kutusaidia kupiga hatua kutoka pale ambapo serikali imetuwezesha kufika mpaka sasa ili tuendelee zaidi.
Sawa sawa. Kimsingi tunajua shughuli kubwa na mzuri mnayofanya bandari, na maboresho makubwa yamefanywa kujenga maeneo ya kutolea huduma mbalimbali.
Ndio.
Hata mkakati huu uliopo wa kukaribisha sekta binafsi kufanya kazi na sisi tukiwa tunasimamia, tunaona na tunaendana nao vizuri, na mimi tutafikia hatua mzuri na manufaa yatapatikana.
Ndio Mheshimiwa. Tunaishukuru sana serikali
Challenge yetu ilikuwa ni hiyo ambayo sasa mmepata namna ya kutatua.
ufumbuzi wake. Ndio.
Bora tuharakishe tujenge hiyo facility. Wanaosafirisha avocado, wanaosafirisha nyanya, nyama, samaki tupeleke nje ya nchi, lakini tunapochukua baharini tukiwaleta bandarini wakisubiri usafiri, basi wakae kwenye container ya baridi.
Ndio. Mazingira salama. Ndio.
Hiyo tuliona na mmefanya vizuri. Mtwara mmeshajenga eneo la kuchaji ile mitambo na makontena machache ya mamlaka, na mmeanza na Albert container si 7 8 yako 10 pale.
Mitambo yako 10 Mheshimiwa kwa sasa.
Sasa kila bandari tungekuwa na angalau hayo, na kwa sababu Dar es Salaam ni main, basi kwa plant hiyo mtakayoijenga itakuwa mzuri zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Endeleeni na uwajibikaji wenu, harakisheni taratibu zote zikamilike haraka ili tuendelee na kazi.
Tunashukuru Mheshimiwa. Ndio. Asante sana Mheshimiwa, tumepokea.
Kazi njema.
Asante.